Tumeona kazi nyingi ambazo zimetoka za miaka ya nyuma na mpaka za saizi. Sio mimi wa kwanza kuimba nyimbo ambayo imekaa kimaficho maficho, ina complications. Ni wengi ambao wanafanya hivyo. Na ni mziki, kwa sababu at the end of the day ningeimba kitu ambacho cha kawaida kingeenda kingemboa mtu. So lazima kuna ufundi ambao uweke ndani yake ambao utajua utaenda kumvutia mtu. Kwa hiyo mimi kwa engo nilikuwa nimefikiria ni kama ambavyo wewe umeelewa, ambaye unaupenda. Ambaye anasikiliza anaupenda, manake kaenda sawa na ambacho nilikuwa nimekifikiria mimi. Mimi nimeimba Mwanza na wimbo nimeita Mwanza, nimeushutia Mwanza na nimetaja sehemu ya Mwanza. Kwa hiyo kwa upande wa pili sasa ijaonekana kama ambavyo nilikuwa nimewaza mimi. Kwa hiyo siwezi kusema nitabishana kwamba imekosewa, mimi nimemaanisha hivi. Mwisho siku utakuwa unakiuka taratibu na kanuni za nchi au baraza kiujumla. Kwa mimi nilifikiria kisanii na ni kitu ambacho wanafanya nje ya nchi, wanafanya hapa pia, wengine washafanya na wengine wanaendelea kufanya. Kwa hiyo kama nilivyokuambia tu ni kama fundisho kwangu. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinatokea na vinakuta wasanii wengi. Unaweza kama andika kitu kwa intention, kwa kudhamiria kitu hiki ikaonekana kitu hiki. Inatokea kwa watu wote. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba Diamond ni msanii mkubwa sana, yuko talented na watu wengi wanamfuatilia sana. Na mimi kazi nyingi ambazo nimefanya na Diamond zinafanya vizuri. Iyena, Salome, lakini pia hata hii ingawa imekuwa bandi bado imepokelewa vizuri. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tutazidi kufanya kazi na Diamond. Huwezi kwa plani tu kwamba bana Big yuko wapi? Tunatakiwa tufanye hit leo. No, inatokea tu naturally tukiwa na producer studio, vibes yetu tunafanya. Na mimi ni mtu ambaye niko naye jirani. Kwa hiyo ikitokea next time tumepata vibe, tumefanya kitu kingine kizuri, watu wasubiri tu collab na Diamond na hata wasanii wengine. Kwa sababu si wasanii tunarekodi kila siku. So watu wasubiri kazi nzuri ambazo zinakuja.
Imekukata kwa namna yote kutumia sanaa yako katika kufumba fumba ili kufikisha ujumbe kwenye jamii?
Ni muziki huo, ni sanaa hiyo. Inabidi uwe na ufanye kitu ambacho kina akili kubwa kuliko msikilizaji. Na ndio maana mtu siku zote anachokipenda ni kitu ambacho hakukiwaza kwa muda huo, kimekuwa kipya kwenye ubongo wake. So hata ubongo wake unachangamka. Lakini ukimpa mtu kitu ambacho kipo simple, amajua kabisa, ukimaliza anakupenda utasema nakuhitaji. Kweli unasema nakuhitaji. Nakuhitaji utasema usiniache. Kweli usiniache. Tuwe pamoja, tuwe pamoja, wimbo umeisha. Asikilizi tena. Lakini mtu anaanza, amaanisha nini hapa? Bana katumia akili. Ndio ngoma ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo na sanaa ni ubunifu. Wasanii wako wengi mzee.
Aina ya nyimbo nimepita kwa baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema huu ni uandishi wa Diamond huu. Sasa Rayvanny niko naye hapa na atatugawanyishia asilimia za uandishi. Diamond aliandika kwa asilimia ngapi au aliandika pati yake tu na Rayvanny akaandika pati yake, au mwandishi wa nyimbo nzima alikuwa ni Rayvanny au ni vipi?
Si tukiwa studio huwa tuna share. Anaweza kufanya kitu yeye Diamond lakini kama nilikitoa mimi, au anaweza kufanya kitu mimi alikitoa Diamond, so tuna mix kwa sababu tuko studio na watu ambao hiyo haijakaa sawa, unaonaje ubadilisha hapa kwa hivi, unaonaje hapa kwa hivi. So that's how we work. Na ndio jinsi ambavyo tunafanya kazi zetu. Lakini kukumbuka kwamba huyu alifanya hapa, yule alifanya hapa, yule alifanya hapa, sidhani kama naweza nikakumbuka, lakini tunafanya kazi kwa kushirikiana.
Maisha ya kwenda studio kidogo yamepungua, hasa mkiwa mnafanya kazi na Lizer. Zimekuwa ni kazi za chumbani sana. Kwa nini imekuwa hivi sana Rayvanny?
No, studio tunaenda.
Ukienda studio naonaga unaenda kwa Rashidon, kwa S2 Keys, lakini Lizer, producer wa WCB Wasafi Music Label.
Kinachotokea ni kwamba sasa hivi kumekuwa na zile movable studio. Mtu anaweza ka vibe akakukuta huko nyumbani, so sio mpaka ujiandae uende studio uingie booth ndio record. Worldwide sasa hivi wanafanya hivyo. Hits kibao mtu anatengeneza tu. Kwa mfano I'm the One ya kina DJ Khaled. DJ Khaled alimfuata Justin Bieber kwake tu. Kamkuta kwake Justin Bieber ka record chorus ya I'm the One. Yaani vibe unapokukuta ndio mtu anapo record. So sisi sasa hivi tumekuwa tu watu wa kujiwekea limitation kwamba inabidi twende studio tuingie ndio turekodi. Kama Jibebe imerekodiwa sebleni tu kwa salamu. Na imehit kama ambavyo tumetengeneza Mwanza. Chumbani tuko Diamond. Na kama unavyoona ambavyo imekuwa, so kwamba tunafanya tu hivyo tu kimakusudi, lakini natukuta kutokana na tumeshakuwa na timetable nyingi, sometimes mtu kachoka, kama Diamond ashakuwa tena anahangaika mambo mengi anafanya. Kwa hiyo jikuta muda vibe inakuja kumkutia yuko nyumbani. Kwa Lizer uko wapi mwanangu, njoo Movable Studio, anakuja na connect tunafanya.
Barua ilitumwa na Coke Studio kukualika kwenye msimu mwingine wa Coke Studio, na Tutaka kufahamu ratiba ya Coke Studio ilimalizika au ilirudi kwa ajili ya kukamilisha issue za BASATA na mipango mingine? Utarudi tena Nairobi kwa ajili ya kuendelea na session za Coke Studio?
No, session ilikamilika. Sisi tulikuwa for one week, the first week. So nimeenda pale nimefanya, nilikuwa nashirikiana na msanii wa Kenya Naiboy, lakini pia dada mmoja kutoka Ethiopia anaitwa Makhlet. Yeah, so ratiba zangu zimeisha za Coke Studio, nimeenda nimefanya. Nashukuru Mungu ilikuwa vizuri, kila kitu kimeenda sawa. So we on to the next one, Wasafi Festival, baby.
Kwenye msimu uliopita tuliona uleta matunda fulani fulani, collab na Jason Derulo na nini. This time around
Yeah, tuna kazi tumefanya na Gospel on the Beat from Nigeria, lakini pia kuna kazi tumefanya na mshikaji ya kutoka Portugal ambazo ziko nje na Coke Studio, lakini pia wakina Winky D kutoka Zimbabwe. So nimekuwa na connections za watu kutoka sehemu tofauti tofauti this time around kwenye Coke Studio, so big thanks to Coke Studio.
zimebaki siku 9 kuelekea Nangwanda sijaona tarehe 24 Mtwara kwa ajili ya Wasafi Festival mwaka huu hapa 2018. Ni tamasha la kiburudani ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu sana, na Harmonize amekuwa akitease mara nyingi sana kwamba yeye ni mtu ambaye anatokea Nangwanda na anaibeba Nangwanda, na ni mmoja kati ya wasanii ambao uko naye kwenye lebo ya WCB. Na wewe ni msanii ambaye unatoka Mbeya, Rayvanny, Vanny Boy. Una nini cha kumtahadharisha Harmonize pamoja na Mtwara ni kwao na nini?
Ujue kuna Vanny Boy gang everywhere you go, bro, worldwide. It's a worldwide ish. Wherever you go kuna Vanny Boy gang. So Mtwara kuna Vanny Boy gang, kuna Madrip Boy kibao, kuna watu wa Vanny Boy pale Mtwara. Konde Boy kwao, lakini pia yuko V Vanny Boy. So tukutane pale Nangwanda. Anaweza akashuka kaisi kama hii ile anatokea Nachingwea nini? Hatari itakuwa. So we're gonna make it happen, bro.
Umejipanga vipi pia Rayvanny kama Rayvanny despite na hivyo?
Yani nikitoka hapa tunaenda mazoezini. Nimejipanga dancers, vitu tofauti tofauti tutakuwa tunavifanya pale Nangwanda. Kwa sababu wasanii wanaenda wengi, so lazima wafanye kitu ambacho hao wengi wataweza kwenda kukishangaa. So that's what I'm gonna do.